Mwapo makazini, maofisini, tengenezeni timu. Mtengeneze teamwork. Mtengeneze undugu, kwa sababu mnakaa muda mrefu ofisini kwenye kazi kuliko nyumbani. Kwa hiyo pale nyumbani tengenezeni mazingira ya undugu na urafiki. Ondoeni masuala ya uadui. Kuna watu wengine wana nature tu ya uadui, yani ni ana roho mbaya hata umfanyeje. Anataka tu kupambana, yani yeye ni msumbufu tu. Waga wapo wa namna hiyo. Lakini asilimia kubwa ya watu wako watu ambao ni wazuri, ambao mnaweza mkakaa mkatengeneza timu, kutengeneza undugu. Una jambo lako, unataka kuozesha, unataka kufanya nini, una hiki, una kile. Yaani mnakuwa kama ndugu pale. Lakini kuna wengine ambao ni wagumu, lakini wale ambao wanakuwa ni wepesi, basi mfanyeni hivyo, kwa sababu tukiwa hatuna makasiriko mengi tunajisaidia kuto kupata matatizo makubwa makubwa kama magonjwa ya moyo haya, sukari na matatizo mengine. Makasiriko mengine tunayapata tukiwa kazini. Achana mama, makasiriko ya nyumbani yaache, yale ya kazini tu yenyewe ni mengi kweli kweli. Sasa tuyajitahidi kuyapunguza yale makasiriko ya kazini ili kusudi tusiondoke na haya magonjwa. Sio lazima ukistaafu lazima una kisukari, sio lazima. Sio lazima ukistaafu lazima una pressure, sio lazima. Haya mambo tunaweza kuyaondoa kwa namna ambavyo tunaishi kwenye mazingira yetu ya kazi. Si ndio ndugu zangu watumishi? Tujitengenezee haya mazingira mazuri. Tunaweza kabisa. Mimi najua jambo hili linawezekana. Jengeni timu ya kazi na Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafanya kazi zetu vizuri. Eneo la mwisho kabisa nililizungumza, naona linachukuliwa tofauti, ni swala la watu kuendelea kujipanga na kujiandaa kustaafu. Hili naongea sio kwamba kwa kumake fun au kufanya nini, naendelea kuwasisitiza watumishi wenzangu, tujitahidi kwa namna yote tuendelee kujipanga kustaafu. Kazi hizi tulizonazo tunazo kwa muda. Miaka 60 sio mingi, au miaka 55 sio mingi, lakini ukumbuke kwamba sio guarantee pia kustaafu ukiwa na miaka 60 au ukiwa na miaka 55. Hivi kwanza umewahi kujifikiria kwamba ukifukuzwa kazi leo itakuwaje? Yaani ukapigwa tukio hapo sasa hivi ukafukuzwa kazi, mambo yatakuwaje? Ndio msingi wa kujiandaa kustaafu. Jiandae, jipange. Sasa hivi hapo kuna fursa ya kilimo. Hivi tunazungumza kilimo, kama unaweza ukalima kalime. Si ndio hivyo jamani? Lakini usiibe muda wa mwajiri. Jipange tu vizuri hapo, vilikizo vyako vile vitumie vizuri ili mambo yakae sawa sawa. Muhimu kweli kweli, jitahidini sana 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 sana. Tumieni mikopo, lakini sio mikopo ile mikopo umiza ile, msitumie ile.